Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameunga mkono mfumo wa ugavi wa pesa kulingana na idadi ya watu kuambatana na azimio la mkutano wa Limuru 3. Akipokea nakala ya maazimio kutoka kwa viongozi wa chama cha Jubilee, Raila alisema mfumo huo utahakikisha kuna usawa katika ugavi wa rasilimali za taifa. Maelezo zaidi ni katika taarifa yake Giverson Maina.
Mfumo tata wa ugavi wa rasilimali kulingana na idadi ya watu iliyoidhinishwa kwenye mkutano wa Limuru 3 mwezi jana ulipigwa jeki leo baada ya kuungwa mkono na kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
One man, one vote, one shilling. I agree totally with this. I mean, I'm not a never populist. I always talk my mind openly. I know that it may not be very popular in some quarters, but let us have this conversation.
Kiongozi huyo upinzani alisema tofauti na mfumo wa sasa unaobagua maeneo mengine katika ugavi wa misaada ya masomo, mfumo huo unaopendekezwa utahakikisha usawa katika ugavi wa rasilimali za kitaifa kwa maeneo yote.
It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go.
Wakitetea mfumo huo, viongozi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na katibu mkuu Jeremiah Kioni walisema mfumo huo utahakikisha maeneo yenye idadi kubwa ya watu yanapata mgao unaofaa.
It is not for us to take from somebody so that it comes to us. No. It is for us to ask from the national government that which they are holding on to and refusing to let come to the people. Wale ambao wanapata waendelee kupata yao, lakini sisi pia tupatiwe na national government.
One person, one shilling, one vote. The answer to it is to implement devolution fully and to fund devolution fully.
Hata hivyo, mfumo huo umekosolewa na wanasiasa kutoka mirengo mbalimbali wakidai utabagua maeneo yenye idadi ndogo ya watu.
Nayo tume ya kuajiri walimu, Wizara ya Elimu, Uchukuzi na Ulinzi ndizo sekta zilizopokea mgao mkubwa wa pesa katika bajeti ya kipindi cha mwaka 2024-2025. Wabunge hapo jana waliangazia makadirio hayo kabla ya bajeti kusomwa wiki ijayo, huku wakiibua wasiwasi kuhusu mgao mdogo kwa majukumu yaliyogatuliwa kama vile afya.
We are claiming here as a country that health is a devolved function. Why is this money being kept in Nairobi to do what? When you know that health is a devolved function, 30 billion shillings is enough to run the Ministry of Medical Services, Madam Chair. Madam Chair, if this is money for the big men and women of Nairobi, then let us just agree that Parliament is passing this money for the big boys.
The last time the Ministry of Health has done infrastructure developments or something in the counties, I don't even remember it, so before devolution. So why will this money be at the headquarters when we know that health services are also devolved?
Junet Mohamed know that KEMRI is part of this budget, and KEMRI sits in national government. KEMSA, which get drugs to give to this county, sits in national government. KUTRH, Kenyatta Hospital, Moi Referral, and SHIF and the SHA sit in national government. So before my brother Junet says it should be reduced to 30 million, 30 billion or so, he should ask himself, where does this money go?
About 45,000 children, or rather learners, who have been admitted in the national universities have not been able to afford to report to the universities. And therefore, these are the many children and or learners that are going to revert into TVET institutions.
The amount of money actually given to this department is not quite enough, noting that we have capitation issues, we have to construct TTIs and equip in every constituency. And on that note, Madam Chair, I want to say that as much as we have allocated 30 billion, there is still a need a lot to allocate this department.
Currently, the education sector is the number one department that we have allocated most of the money.
27% of the entire national government expenditure is going to the education sector. So I want to assure the members that yes, we agree, the current modern economic models that will propel economic growth are all based on education and technology.
We are allocating money to defense. But they should be prudent enough as a state department to be fair to every region and every constituency, even when they are doing recruitment. We are really concerned because in some instances you find that KDF are picking some people who are not even known in those constituencies, Madam Chair. So we support them, yes, and let them also invest in new aircraft. We don't want to be dependent.
Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa Kamologon katika eneo la Pokot Kusini, kaunti ya Pokot Magharibi wameandamana kulalamikia kudorora kwa usalama baada ya majambazi kuiba mifugo wao jana asubuhi. Tukio hilo linajiri mwezi mmoja tu baada ya msichana wa miaka 7 kuuawa kwa kupigwa risasi na majambazi.
Wakazi walioghadhabika wa eneo hilo la Kamologon, Pokot Kusini katika kaunti ya Pokot walifunga barabara Kapsangar Kamelei, hatua ambayo ilitatiza shughuli za biashara katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi inayounganisha kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Mwezi moja imepita, eneo hili imeibiwa ng'ombe. Imeibwa ng'ombe na iwezi ikarejeshwa.
Naomba tu serikali aone sisi na asaidie sisi.
Naibu kamishna wa eneo hilo David Bowen alisema maafisa zaidi wa usalama wamepelekwa kwenye mpaka wa kaunti hizo ili kukabiliana na majangili na kupata mifugo walioibwa.
Nimeongea na county commissioner na amesema tutafute KPR 15 tukuje tufanyie vetting kesho na tutafute bunduki tuwapatie wakae na askari wa astu wa team pale.
Kadhalika, mwakilishi wodi wa Kamologon Samuel Korinyang alishtumu tukio hilo na kutoa wito kwa waziri wa usalama wa taifa Kithure Kindiki kuwapelekea maafisa zaidi wa usalama watakaosaidia katika kukabiliana na ujangili.
Na serikali inanuia kuwaajiri walimu 116,000 wa shule za msingi kwa masharti ya kudumu na mikataba. Wakufunzi wengine 2,000 wa vyuo anuwai pia wataajiriwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Hii ni kwa mujibu wa mkakati wa sekta ya elimu kwa kipindi cha mwaka 2023-2027 uliozinduliwa hapo jana, ambao utekelezaji wake unakisiwa kugharimu shilingi trilioni 5.02.
Wizara ya Elimu imezindua mkakati wake kwa kipindi cha mwaka 2023 hadi 2027 unaolenga kurahisisha upatikanaji elimu bora na kuhakikisha kuna usawa na uwazi katika usimamizi wa masuala ya elimu.
I'm happy to announce that the plan has incorporated the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms that were contained in the report handed over to His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, last year in August.
Serikali hata hivyo inasema hili linaweza tu kuafikiwa kwa kushughulikia changamoto ibuka kama vile uhaba wa madarasa na walimu.
During first term, we gave the first part of 25% and another 25% was also given at the end of the term, making a total of 50%. So what we are going to disperse this particular month is another 30%.
Kulingana na mkakati huo, Wizara ya Elimu inanuia kuwaajiri walimu 116,000 wa shule za msingi, kujenga madarasa 16,000 kwa sekondari msingi kufikia mwezi Disemba mwaka huu 2024 na kutoa chakula kwa wanafunzi milioni 6.
One of our critical focus will be our foundational learning. How do we ensure that our children are properly anchored? Because it is said if we invest well in foundational learning, then we reduce the cost of future investment by up to 15%.
And now wish to call upon all of us, especially from myself, those that I am working with, to put our best foot forward in ensuring that what we have put in this document is actually actualized.
Katika kipindi cha miaka 5, wakufunzi 2,000 wataajiriwa huku vyuo kadhaa vya mafunzo ya kiufundi na utafiti vikipanuliwa. Akiongea wakati wa uzinduzi huo ulioandaliwa katika chuo cha mafunzo kwa wafanyikazi wa serikali, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema mkakati huo wa miaka 5 utagharimu shilingi trilioni 5.02 kutekeleza, serikali ikiahidi kutenga shilingi trilioni 3.47 na nakisi ikitarajiwa kujazwa na washirika wa maendeleo.
To mobilize the requisite resource requirements. To this end, we will seek support from government, development partners, private sector investments, and community contributions.
Na viongozi wa kidini na kijamii wameshauriwa kuimarisha elimu ya uraia katika jamii ili kukabiliana na tisho la ugaidi. Wito huo ulisheheni wakati wa awamu ya pili ya vikao vya ushirikishaji umma vinavyoandaliwa na shirika la kitaifa la kukabiliana na ugaidi humu nchini kuhusu mikakati ya kukabiliana na kero hilo.
Any individual.
Vikao vya ushirikishaji umma vinanuia kuratibisha ruwaza ya kukabiliana na ugaidi humu nchini kwa kujumuisha maoni zaidi ya wananchi ili kubuni mkakati madhubuti wa kitaifa wa kukabiliana na tisho hilo.
Having the will and the wish.
Na huku mchakato huo ukiendelea, viongozi wa kijamii na kidini wamehimizwa kuimarisha juhudi za uhamasishaji raia nyanjani.
So one of them is education. This is the greatest strategy that we must and we have always advocated for, because many of our people do not know what violent extremism is.
Mrakibu wa eneo la Nyanza Flora Moroa anasema kuwa maendeleo ya kiteknolojia yanaibua changamoto katika vita dhidi ya ugaidi hususan miongoni mwa vijana humu nchini, na anawasihi wazazi kuwaelekeza watoto wao ipasavyo.
All is not lost in the monitoring. It is possible, and it is through education we are able to ensure that our youth are using the internet for the right things.
Wadau pia wametoa wito wa mbinu jumuishi ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi.
Bunduki na uniform ya askari haitatosha kama sisi wenyewe hatudumishi ule usalama kwenye maeneo yetu. Askari ni wachache kuliko wananchi. Kwa hiyo wananchi kwanza wadumishe usalama na wasaidie askari katika kudumisha usalama.
We want to change the civic education to civic engagement. Any person we share with, go and educate others on our behalf.
Kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.
Katika kile kina
Ruto kuhusu kanuni za usimamizi wa mashirika ya serikali. Chama cha wanasheria humu nchini kiliwasilisha rufaa mahakamani kupinga agizo hilo, kikisema kanuni hizo mpya zinakinzana na katiba kwa kutoa majukumu ya kikatiba ya tume ya kuajiri watumishi wa umma na tume ya mishahara ya marupurupu ama na marupurupu ya watumishi wa umma na kuyatwika kwa kamati ya ushauri kuhusu mashirika ya serikali na hazina kuu mtawalia. Jaji Lawrence Mugambi pia ameorodhesha rufaa hiyo kuwa ya dharura.
Jaji Mugambi pia ametoa agizo kumsitisha mwanasheria mkuu au mtu yeyote yule kutekeleza kanuni kuhusu usimamizi, masharti na hali ya kuhudumu kwa wanachama wa bodi na wafanyikazi wa mashirika ya serikali. Chama cha wanasheria humu nchini kiliambia mahakama kwamba kanuni hizo zinakiuka vipengee vya 230 na 234 vya katiba. Kwenye rufaa hiyo, mahakama ilifahamishwa kwamba kanuni hizo pia zimetoa majukumu ya usimamizi wa wafanyikazi wa sekta ya umma katika mashirika ya serikali na vyuo vikuu vya umma kutoka kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma na kuyatwika kwa kamati ya ushauri wa mashirika hayo. Kwa mujibu wa chama hicho, hatua hiyo ni ukiukaji wa kifungu cha 234(2) cha katiba, sheria ya utumishi wa umma na kanuni za utumishi wa umma, mbali na maamuzi ya kesi za awali. Kifungu hicho pia kinaipa tume ya utumishi wa umma uwezo wa kubuni na kuvunja majukumu katika sekta hiyo na pia kuwateua watu na kushikilia nafasi hizo.
Kwingineko, mwanaume mmoja ameshtakiwa kwa kukiuka hati miliki za vitabu 2161 kwa jina Four Figure Mathematical Table, makala ya 7 ambavyo vinapaswa kuchapishwa na kusambazwa na shirika la Kenya Literature Bureau.
Solemnly published, printed and distributed by the Kenya Literature Bureau and whose copyright subsists in the name of Kenya National Examinations Council.
Samuel Aluta Muyela pia alishtakiwa kwa kupatikana na mashine zinazokisiwa kunuia kuchapisha nakala zaidi za vitabu hivyo.
Bond of Kenya shillings 300,000 with a surety of a similar amount. Alternatively, a cash bail of 200,000 with a contact person. He'll provide a contact person. And then the defense to be supplied with the statements and any documentary exhibits.
Kikao cha kubainisha mustakabali wa kesi hiyo kitaandaliwa tarehe 24 mwezi ujao. Ruth Wambui, Kudzacha Ijumaa.
Naam, shukran sana Wambui kwa taarifa hiyo. Kwamba tume ya uchaguzi humu nchini IEBC imehimiza taasisi za masomo zinazofanya chaguzi za wanafunzi kuihusisha katika utaratibu huo kama ishara ya uwazi na usawa.
Ilikuwa tukio la kipekee katika shule ya Uthiru Genesis wakati wa uchaguzi wa kila mwaka katika shule hiyo, wakiwa na masanduku halisi ya kupigia kura na vituo vilivyotengwa vya kupigia kura. Wanafunzi kutoka gredi ya kwanza hadi 8 walipata fursa ya kushiriki katika uchaguzi huo uliosimamiwa na tume ya uchaguzi humo nchini IEBC. Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Gerald Nderitu alisema shughuli hiyo inasisitiza wajibu wa kiraia kwa wanafunzi hao walio na umri mdogo.
This is very important to us because as we prepare our learners, even as the core values and the core competencies are in CBC, we need to inculcate in them citizenship.
Matamshi yake yaliungwa mkono na afisa mkuu wa uchaguzi katika eneo bunge la Kikuyu, Marjorie Owino, ambaye alihimiza taasisi nyingine kuiga mfano huo kwa kuwaelimisha vijana kuhusu maadili ya kidemokrasia.
We need to instill democracy in ourselves, and where is the best place where people will learn things faster is when they are young. So our job is to ensure that our children at a younger age, they understand what a leader is, how we get a leader as a country, and what it involves in choosing that leader.
Wanafunzi hao wanaogombea wadhifa mbalimbali pia walipongeza shughuli hiyo wakisema ina wajibu muhimu kwa masomo yao.
It's actually the first time we've had something like this happening in our school, but I understand that it's a great learning experience.
We had equal opportunities and we were able to be taught how to vote, It was a very good process.
Actually, we're learning like social studies because even in social studies, there are like some parts which they have mentioned about elections. So like, yeah, it has helped me a lot.
Kadri kura zinavyopigwa na kuhesabiwa na ushirikishwaji wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, wanafunzi hawa hawajifunzi tu kuhusu demokrasia, bali wanapata kushuhudia umuhimu wa uadilifu katika mchakato wa uchaguzi.
Na kwenye safu ya biashara ni kwamba Wakenya wamehimizwa kununua dawa na vifaa vya matibabu kutoka maduka yaliyoidhinishwa pekee, kwani dawa ni miongoni mwa bidhaa zinazoghushiwa zaidi humu nchini. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi Dr. Robin Njoroge amesema matumizi ya dawa ghushi yameibua wasiwasi, kwani yana madhara makubwa kwa afya ya mwanadamu. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa biashara.
Halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi humu nchini imenasa bidhaa bandia za thamani ya shilingi milioni 751.5 tangu mwezi Julai mwaka jana. Halmashauri hiyo inasema miongoni mwa bidhaa zinazogushiwa kwa wingi ni viatu, nguo na mavazi ambazo zinawakilisha asilimia 38 ya bidhaa zilizonaswa. Halmashauri hiyo inaonya kwamba bidhaa gushi za dawa ni tisho kwa afya, huku shehena za dawa gushi ikiwamo ile ya Postina 2 zikiingizwa humu nchini kimagendo.
And imagine the impact they have when somebody consumes something like a P2 and yet it's a counterfeit. The consequences are serious, even to the user herself.
Kwingineko, shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa limezindua mipango ya mafunzo na utoaji vyeti kupiga jeki sekta ya biashara ndogo na za kadri humu nchini. Mkurugenzi wa uangalizi wa masoko wa shirika hilo Peter Kaigwara amesema mafunzo hayo yananuiwa kuimarisha ushindani katika sekta ya biashara ndogo na kadri.
We are coming up with a training of local MSMEs, and also we are help so that they can be able to do their businesses better, to improve the quality of their products so that they can have access to markets.
Mwishowe, kampuni ya Schneider Electric imepiga jeki mafunzo kuhusu kawi ya miale ya jua, kawi ya upepo na aina nyingine za kawi endelevu kupitia utoaji vifaa vya mafunzo kwa chuo cha mafunzo ya kiufundi cha PC Kinyanjui kilichoko jijini Nairobi. Rais wa kampuni hiyo kanda ya Afrika Mashariki Efianthi Odo amesema vifaa hivyo vitawapa wanafunzi maarifa kukabiliana na changamoto ibuka.
Everything that we do, and with energy efficiency, industries could benefit because then they can optimize their cost of production, which also means more affordable products for everybody.
Michezoni ni kwamba mabingwa watetezi timu ya wanawake ya KCB wanawania taji yao ya pili mtawalia ya ligi kuu ya mpira wa wavu watakapochuana na Kenya Prisons hii leo kwenye fainali ya michuano ya mwondoano katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Vigogo GSU watamenyana na mabingwa watetezi Kenya Prisons kwenye fainali ya wanaume.
Wanabenki KCB walionyakua taji ya ligi kuu mwaka uliopita baada ya kipindi cha miaka 15 watawania kuendeleza msururu wa matokeo bora watakapokabiliana na wakinzani wa jadi Kenya Prisons chini ya wakufunzi wa kocha mzoefu Baraza. Kocha mkuu Japheth Munala amekiri kuwa hakitakuwa kibarua rahisi, kwani watachuana na timu iliyo na wachezaji wazoefu.
We are training for the final match of this year's playoffs, this season playoffs, and we are meeting a team that is an experienced team, Kenya Prisons. It's going to be a tough match, but we are preparing well to see us through to win this second playoffs.
Munala alifichua kuwa kwa sasa wanaimarisha safu ya ushambulizi na ulinzi mazoezini.
We are working on our services, we are working on our defense, and we are working on the offense. So far, so good, but we are struggling with the injuries. Our captain has a swollen knee, but we are hopeful that she will be there when we start playing these playoffs.
KCB ilifuzu kwa fainali baada ya kuishinda Kenya Army kwenye robo fainali, kisha ikailemea DCI kwenye nusu fainali. KCB itakabiliana na Kenya Prisons kwenye mechi ya marudiano Jumamosi hii katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani. Waliokuwa mabingwa wa ligi kuu GSU watamenyana na mabingwa watetezi Kenya Prisons kwenye fainali ya wanaume.
Nayo timu ya taifa ya soka Harambee Stars itachuana na Burundi hii leo kwenye mechi muhimu ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 katika uwanja wa taifa wa Bingu mjini Lilongwe, Malawi. Kocha wa Harambee Stars Engin Firat atawategemea wachezaji wa kulipwa wakiongozwa na nahodha Michael Olunga, Richard Odada na Daniel Anyembe miongoni mwa wengine. Kenya pia itacheza na mabingwa wa bara Afrika Ivory Coast kwenye mechi ya pili ya kufuzu tarehe 11 mwezi huu katika uwanja wa taifa wa Bingu nchini Malawi.
Burundi walivyocheza mechi zilizopita walishinda 3-2, wakapoteza 2-1. Kwa hivyo si ati ni timu rahisi.
We are facing tomorrow a rival which has a very strong transition game. They play very fast in the deep. They have very lot of fast players, dribbling players. So therefore, I guess that tomorrow they will use the space they can get if we press them and to try to get with long balls behind our defense. So we are prepared for it.
Na mtazamaji, sekunde tu za kuhesabu kama 15 hivi zimesalia igonge saa 1 na dakika 1 juu ya alama asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha. Shukrani za dhati kwa kuamka nasi. Niruhusu tu nikomee hapo kwenye taarifa zetu asubuhi hii ya leo. Langu jina ni Kamche.